Makaribisho ya Rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete humu nchini yalikuwa ya aina yake. Alipokelewa na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi. Kikwete aliandaliwa gwaride la heshima yake. Kikwete yumo nchini kwa ziara rasmi ambayo imeshuhudiwa kusainiwa kwa mikataba tofauti ya ushirikiano baina ya Kenya na Tanzania. Miongoni mwa mikataba hii ni ile ya kupambana na ugaidi, uwindaji haramu na ulanguzi wa dawa za kulevya.
As neighbors with strong bonds of friendship, our two countries must continue to work together in a coordinated manner in the fight against terrorism. Your country has in the past suffered, just like Kenya, in the hands of these merciless individuals, and we must use the strongest possible action to stop the unnecessary violence that threatens the safety, security, and prosperity of our peoples.
You mentioned drug trafficking, drug abuse. It's a big problem for us, and we have the Indian Ocean. The drugs come from Pakistan, Afghanistan. Of course, Afghanistan through Pakistan. That's our biggest sources of drugs. Definitely cooperation between Kenya and Tanzania is critical.
Ziara ya Kikwete inajiri wakati mataifa haya mawili yamekumbwa na malumbano kuhusu masuala kadha wa kadha, hasa yanayohusu Umoja wa Mataifa ya Afrika Mashariki.
I don't see any change of policy on the Tanzanian side towards the relations with Kenya. There is a lot to gain with strengthening the relationship, and there's so much to lose if we weaken the relationship.
We must remain relentless from this in our efforts to create and provide jobs for our youth, make education available for our children, ensure equity in our distribution of natural wealth, and continually ensure that the public participate in decision-making wherever they are or wherever they may be, to eliminate opportunities for these callous organizations to thrive.
Marais hao wawili wamependekeza kuendelea kuunda miundo misingi itakayowasaidia wananchi wake kunufaika katika nyanja tofauti zikiwemo biashara, kilimo na elimu. Kennedy Mureithi, QTV.
He's okay.